Mambo manne, mambo manne, idha kunna fik, ukiwa nayo hayo mambo manne, ma alaika ma fataka min ad-dunya, hautolaumiwa kwa mengine atakayokupita, yanatosha hayo mambo manne kukufanya uwe mtu katika hii dunia. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Arba'un, mambo manne, arba'atu khisal, arba'atu sifat, sifa nne, hali nne mtu akiwa nayo katika hii dunia, fala alaika ma fataka min ad-dunya, basi utakuwa hujakosa hii dunia, utakuwa umeipata dunia na umeipata akhera. Na sisi tunaelekea akhera, na hakuna atakayekataa kuelekea akhera. Utakataa kuelekea China kwa sababu huna nauli ya kwenda. Utashindwa kwenda India kwa sababu huna nauli ya kwenda. Utashindwa kwenda Maka kwa sababu huna nauli ya kwenda. Hakuna anayekataa kwenda akhera kwa sababu hana nauli. Akhera haihitaji nauli. Akhera unakwenda fajatan wa baghtatan, haihitaji nauli, inahitaji muda ukifika. Na ukifika muda wa kupanda hilo gari, ucheleweshewi sekunde wala huishiwi sekunde. Ngoja nimalizie chai yangu, chai haitopita. Ngoja nimetundikiwa dripu angalau iishe, dripu haitoisha, mishipa inafungwa. Sasa hii safari isiyokuwa na nauli hii ambayo hakuna mtu jabbar alioachwa, yani jeuri katika hii dunia akabaki salama, aliondoka. Hakuna mtu alijifanya mwema katika hii dunia kwamba aendelee kubaki, aliondoka. Sasa safari hii inahitaji sana maandalizi ya hapo mbeleni tunapokwenda, na maandalizi yanafanywa hapa duniani. Jambo la kwanza, sidqul hadithi, ukweli katika mazungumzo. Ukweli katika mazungumzo ni silaha ya wewe kuishi duniani saidan na kuishi kaburini said na kuishi siku ya kiyama said. Ukweli katika maneno. Tuwe wa kweli katika simulizi zetu. Inatosha mtu kuwa mwongo kusimulia kila anachokisikia. Maafa mengi yanayotokea katika dunia sababu yake ni ulimi, ndio uliogombanisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote katika binadamu atakayemwamini Allah na akaamini siku ya kiyama atalipwa, falyakul khaira, azungumze maneno ya kheri ya ukweli. Ikiwa hana, waliyasmut, anyamaze. Hakujuta mtu kwa kunyamaza, bali alijuta mtu kwa kusema sana, kwa kusimulia sana. Ikiwa ni hodari sana wa kusema, basi dhikrullah inatosha, hiyo ni maneno yako. At-tasbih inatosha kuwa ni maneno yako. At-tahmid inatosha kuwa ni maneno yako. Tilawat al-Quran inatosha kuwa ndio maneno yako. Pumzi yako iwe inatoka na dhikrullah, at-tahlil, at-tasbih, at-takbir, qiraat al-Quran, al-adhkar. Ulimi utumike sana huko kuliko huko kwingine ambako haujui ukweli wake wala uongo wake. Asidqu fil kalami, ukipewa ukweli kwenye maneno ukapewa, maana sio wengi waliopewa, wengi hawajapewa ukweli kwenye maneno, na wengi hawajapewa kusimulia ukweli kwenye hadithi iliyosimuliwa. Kama kuna mtu amekuletea maneno, basi usiyafanyie kazi hayo maneno yake mpaka uyafanyie upelelezi Uyafanyie upekuzi, uyafanyie tajsisi kama ikiwa yana ukweli ndani yake, kwa sababu ukilichukua kama lilivyo, watu wanaongea sana. Kikifanywa kazi kile kinachoongewa, utamkataa mpaka mtoto wako ambaye siku anazaliwa ulimpokea pale hospitali, ukamtunza na kumnywesha maziwa hayakutosha, ukamnywesha na maziwa ya unga, ukamnunulia mapempasi, ukamwekea bili za maziwa ya ng'ombe na mengineyo, ukamwanzishia nursery, primary, secondary. Anakuja mtu anakwambia, unajua yule mtoto sio wa kwako yule, wallahi yule mtoto sio wa kwako. Sasa yafanyie kazi. Unaweza ukaletewa habari kama hiyo, ukamkataa mtoto wako na ukamtuhumu mke wako kwa sababu kuna mtu alikuletea maneno. Dunia imejaa fitna. Walopoka uongo ndio wana hadhi kubwa katika hii dunia. Wasema ukweli hawasikilizi na hawana nafasi sauti zao kupazwa. Kwa hiyo kuwa makini wewe mwenye kusikiliza. Utatenganishwa na watoto wako, utatenganishwa na mke wako kipenzi, kwa sababu ya kupokea maneno ya urongo kutoka kwa mtu ambaye hukufanyia kazi maneno yaliyoletwa. Ayuha alahiba, sidqu alhadithi, maneno ya ukweli kuyasema. Na Allah amesisitiza hilo kwetu sisi, ya ayuha alladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Ndio hii sidqu alhadith. Ukipewa jambo hili la kuwa mkweli kwenye maneno, Allahu akbar, wewe umepewa hii dunia, hakuna kitakachokukosa. Jambo la pili, hifdhul amana. Hifdhul amana, kuhifadhi amana. Ayuha alahibba, al-amana, amana, amana. Al-amanatu fil amwal, al-amanatu fil amwal wa fil a'mal. Amana katika mali, amana katika matendo. Kwenye amana hapa pana jambo kubwa. Kwenye amana hapa hakuna anayesalimika. Kwenye amana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza habari nzima za amana ziweje, na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza juu ya uzito wa amana. Ya ayyuhalladhina amanu la tahunu Allah war rasul wa tahunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Allah. Allah anafanyiwa khiana kuto kutekeleza wajibu wa Allah, na wewe ndio mtekelezaji, umemfanyia khiana Allah. Kuto kutekeleza amri ya Mtume na yeye ndio amekuelekeza na hufanyi, ni kumfanyia khiana Rasul, na Allah amekataa, la takhunu Allah wa Rasul wa takhunu amanatikum, mkafanyiana khiana wenyewe kwa wenyewe katika amana mnazopeana, katika mali mnazokabidhiana, katika heshima mlizopeana, mkafanyiana khiana. Tusiwe hivyo. Alkhiyana, ayuha alahiba, ndugu zangu katika imani, alkhiyana, alamana fil jawarihi, amana juu ya viungo vyetu tulivyopewa ni amana. As-sam'u amana, sikio ni amana. Albasaru amana, macho ni amana. Alfuad, alqalbu amana, moyo ni amana. Na vyote hivyo vitaulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na amana. Inna sam'a, hakika ya masikio, walbasara, na macho, walfuada, na nyoyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote vitaulizwa kuhusiana na matumizi ya vitu hivyo, kwa sababu ilikuwa ni amana. Alfarju amana, Kuhusiana na tupu. Watoto ni amana, mke ni amana. Utaulizwa juu ya amana zao hizo ulizopewa na Allah. Madaraka ni amana, uongozi ni amana, utaulizwa juu ya uongozi huo. Ujana ni amana, afya ni amana, umri wako ni amana, elimu yako ni amana, cheo chako ni amana, utaulizwa juu ya hivyo. Hifdhul amana, kuhifadhi na kutunza amana. Ukitunza amana ndio umetunza amani. Ukitunza amana, ukiheshimu amana, ndio umeheshimu amani, na amani ndio uhai wote.